My friend, sikiliza, sijaziba, nimekuambia.
Okay.
Wewe cha msingi njoo kesho alafu uandike story iliyokamilika vizuri.
Eh.
Na kwa sababu na mimi si ndo naishi hapo.
Okay.
Na mimi si mwananchi hapo. Au?
Ni mwananchi ndio, lakini sasa ndio kwa nataka kujifahamu kwamba labda wakati uliuziwa palikuwa ni mtaro wa asili.
Ah, nime
Majina naitwa Alphonse Gaston Mkenda. Mimi ni mwananchi wa hapa Kirika B. Huyu bwana alikuja akajenga huu mtaro hapa wakati anaanza ujenzi, mimi nikawa nimemlalamikia mwenyekiti. Nikamwambia mwenyekiti, mbona huyu bwana na huu mtaro anafukia badala ya kuchimba kwenda chini ili maji yaweze kwenda? Tukiwa hapa, nikamwambia mwenyekiti, mbona hiki kitu huyu jamaa anachokifanya hapa sio? Badala yake mwenyekiti akasema mimi nazuia maendeleo. Baada ya kusema kwamba mimi nazuia maendeleo, baadaye diwani akaja akaitwa hapa. Diwani kuja, tukawa tunazungumzia hapa. Diwani akateua wajumbe wa kusimamia huyu bwana arudishe ule mtaro wa zamani. Lakini badala yake huyu Maganga akanifukuza, akaniambia wewe hukuwa kwenye kikao. Hapa ni sikio nilikuwa na diwani hapa. Akaniambia hukuwa kwenye kikao. Na mimi nikaondoka. Nilivyoondoka akataka kunifuata pale nyumbani. Nikamwambia ukija hapa wewe namalizana wewe. Naomba usiingie kwangu. Ndio akaja akajenga hizi tofali ambazo kutoka kule akaja akaongeza hii mita 1.5 hapa. Ambazo hizi tofali alijengea kwa huku. Ndio huyu bwana nikamshauri huyu bwana nikamwambia hii tofali mtu anakuja kuingiaje kwenye kiwanja chako? Anakuja anajijengea tu anavyotaka. Yeye ingekuwa umeingia kwake angekufanyaje? Nikamwambia hizi tofali ngoa. Mimi nikamshauri nikamwambia hizi tofali zote ngoa. Ndio akaja akangoa hizi tofali akaziweka pembeni. Mtaro wa zamani ndio ule unaopita kule. Ya akafanya kutanua huu mtaro ukapita huku. Tulimuuliza, mi mtu ambaye nilikuwa namuuliza mimi sio yeye, ni mwenyekiti. Nikimuuliza mwenyekiti, mwenyekiti anasema kwamba hili swala nitalishughulikia. Hivyo hivyo. Na mara ya mwisho diwani alivyokuja hapa, diwani alimwambia naomba tuliweka maazimio, tulikuwa watu 14. Diwani akamwambia naomba urudi ule mtaro wa zamani, na si wenyewe tukaazimia hivyo. Lakini mpaka sasa hivi hakuna alichokifanya.
Naitwa Martha Kimario, ni mwenye nyumba wa hii hapa. Kero yangu kubwa, Maganga kubadilisha mfereji. Huu mfereji zamani ulikuwa unanyoka moja kwa moja, sasa hivi ameuzuia, maji hayaendi moja kwa moja, yanapanda mpaka kule. Tangu amebadilisha huu mfereji, mvua ikinyesha maji hayaendi, yanarudi. Kama huku kwangu sasa hivi kama unapopaona. Na huu mfereji ulikuwa chini. Alivyokuwa anatafuta level ya maji yaende kule huko kwake, akaja akaujaza ukawa juu. Nikamwambia mbona mfereji umejazwa, mvua ikinyesha maji yanaingia huku kwangu? Anasema nyumba yangu nimejenga kimaskini iko chini. Namwambia ni miaka 13 nakaa hapa, maji hajaingia kwangu hata siku moja. Iweje sasa hivi yaingie? Anasema anataka aje anijazie kifusi. Nikamwambia uje unijazie kifusi kama nani? Ananiambia ili maji yaweze kutoka kwa sababu nyumba yako iko chini. Mi kero yangu sasa hivi tu nataka, yani ombi langu sasa hivi mfereji ufunguliwe kama ulivyokuwa, maji yanyoke moja kwa moja. Sisi tumenunua hapa, mfereji ulikuwepo tangu zamani. Ni njia ya maji, mvua ikinyesha. Ameziba, amejenga kabisa kaukuta hapo, maji hayaendi kule kwa kahamisha, amehamisha njia ya maji. Ni ubabe wa hela. Anasema eti sisi ni maskini tumejenga nyumba chini. Angalia sasa hivi mvua imenyesha, majirani ndio wamenitoa huko ndani kutoa maji na ndoo. Wamenisaidia wa baba wa majirani, maana maji yalimejaa kila mahali. Kwa naomba mkuu wa wilaya aje angalie hili tatizo ili mfereji urudi kama zamani, maana sasa hivi ni mvua imenyesha kidogo, ikiendelea kunyesha hii kipindi sitaweza kukaa hapa na majirani zangu wote, hatutaweza kuishi kwa hapa sasa hivi maji yalivyo mengi.
Majina yangu naitwa Aloisi Albert Mbore. Mimi ni mwananchi wa kijiji cha Osunya JR. Kwa kweli mheshimiwa mwandishi wa habari, Kusaga tunateseka kwa sababu ya mtu mmoja anaitwa Maganga. Maganga anakuja kututishia hapa kwa kutujengea miundombinu ambayo ni feki, ambayo inatutesa sisi. Kama unavyoona jirani yangu hapa hivi anavyoteseka na maji. Kila siku maji yanaingia ndani. Maganga anakuja hapa kila siku na gari yake anapaki hapa kwangu, anakuja kila siku kujidai kwamba anakuja kuangalia miundombinu na wakati anatesa wananchi. Mwandishi wa habari, Kusaga hapa palikuwa mtaro unanyoka moja kwa moja. Kwa sababu ya miundombinu yake ya kujenga uwanja, sijui uwanja wa mpira, akaamua kutukatizia maji krosi. Sasa hivi mvua imenyesha hapa ni kwamba imetubipu tu. Mafuriko ndo kama haya unavyoona. Hivi ina maana kwamba haoni kama anawaua wananchi wake? Wakati anakuja kujenga huo mtaro alitupa hadi kwamba atapandisha tofali mpaka saizi ambayo maji haitafika level ambayo maji hata yakija mengi hayatafika. Leo anakuja kula eneo la mtu alafu anasema kwamba anafanya miundombinu. Alafu tukimuuliza anasema kwamba sisi tuna njaa sana. Alikuja hapa kwa mkoroga zege akaniambia mimi nina njaa. Mpaka mimi nilishikana naye shati. Mke wangu mimi ni shahidi, Mama Alex. Nilishikana naye shati hapa hivi. Maganga, naongea uongo wananchi? Sinaongea ni ukweli, nilishikana naye shati hapa. Maganga anakuja kututishia kwa sababu ya mali yake.
Ametukuta sisi tumeshangulia kabla yake, asije akatunyanyasa sisi. Tunamwomba mkuu wa wilaya. Tunakuomba mkuu wa wilaya, yani tunamuomba mkuu wa wilaya, mwandishi wa habari Mkude, tunaomba aje angalie miundombinu ya huyu Maganga ambaye anajifanya ana mali kuliko serikali, au kama kuna kitu kidogo anawapa serikali, kwa sababu mwenyekiti hatumjui. Tumemwita mwenyekiti, mwenyekiti sasa hivi sijui kama atakuwa sasa hivi tayari kwa amechangamka, hatujui kama ana hali gani, kwa sababu mpaka sasa hivi ameitwa hapa. Tunamshukuru mheshimiwa diwani. Mheshimiwa diwani amekuja leo anasikiliza kero za wananchi hapa, lakini mwenyekiti wake yuko wapi? Balozi mwenyewe yuko wapi? Semitei, tunataka tujue Semitei yuko wapi sisi leo. Aje tuambie hii miundombinu ni sawa? Kwa nini anakuja kufukia mtaro wa maji ambao ameukuta miaka yote, amekuta miaka 20, 30, 40 zilizopita, anakuja kututesa hapa, tunateseka sisi. Tulishawahi kutoboa ukuta wa Maganga. Wananchi ni mashahidi, ni kweli si kweli? Tulishawahi kutoboa kwa sababu ya maji yalijaa hapa yanatufikia kwenye kiuno huku. Lakini bado hakomi tu. Mheshimiwa balozi akawekwa ndani. Balozi kila siku anatupita hapa, anaangalia, anapita tu hapa, anapita tu, anapita hapa. Tunaomba tusaidie mwandishi wa habari huyu mheshimiwa wetu huyu mkuu wa wilaya Mkude aje aangalie miundombinu ya hapa hivi, kama Maganga yuko na haki au yuko na haki, au kama kuna viongozi wa ngazi za chini wanakula kula kidogo kidogo hela zake, aje atupe taarifa sisi wananchi. Kama kuna wanayekula kidogo kidogo hela za bia hapa, aje atuambie ukweli, so kuja kututesa sisi wananchi. Huu mtaro wa ukua hivi, huu mtaro maji alikuwa yakipita na pita moja kwa moja yananyooka mwandishi. Sasa hivi amekuja akafika pale, kama unaweza ukachuchuma, angalia pale, angalia nyama pale, angalia, ameziba kajenga na ukuta kabisa, maji yaende kule. Kuna maji gani yanakataga kona na wakati maji yalikuwa yananyoka direct? Huu mtaro mheshimiwa mwandishi, huu mtaro wa maji ni mtaro mkubwa, sio mtaro mdogo, unapitisha maji mengi. Sasa amekuja kutengenezea mtaro anakatiza eti kwa sababu anafanya miundombinu yake kwa kujenga uwanja, kwamba ndo aje tuue sisi wananchi. Asitutese na mali zake ni za kwake hizo. Au wananchi mnasema hela ni za kwake yeye, asitutese sisi. Hivyo tu mwandishi.
Sisi ni waathirika wa maji sana hapa. Yaani mimi mwenyewe nyumba yangu kwa pale ni kama inaoza. Kwa maji yakija kama hivi yanatuama hapo maji muda wote. Kwa hivyo nyumba upande ni kama imeshaoza, maji yanaingia kule ndani. Kwa hivyo sisi kero yetu kubwa ni kwamba alivyo divert mtaro ukawa naenda upande huu. Yaani amehamisha mtaro wa asili, yani njia ya maji ya asili akaidivert hivyo. Kwa hivyo maji yanakuwa hayana ile kasi ya kwenda. Kwa hivyo lazima yanaingia huku, yanatapakaa kila mahali. Sisi tunaingia. Mimi hapo wenyewe maji nilikuwa nafagia maji. Kwa hivyo maji yanatusumbua sana, na hivi ndo mvua imeanza tu kidogo. Maji yanatuama kwa sababu mtaro ameuhamisha ye Maganga, ameuhamisha mtaro ule wa asili akaujengea ukaenda, yani ameuhamisha. Kwa hivyo alivyohamisha maji yanakosa ile kasi ya kwenda chini. Kwa hivyo yakija hayaendi yanavyotakiwa, yanaingia huku makwetu. Tunaathirika sana. Tunamwomba mkuu wa wilaya Mkude utusaidie, maji yafunguliwe yaende ile njia yake ya asili ambayo sisi tumeikuta hapa. Tumeshaka karibu miaka 15 hapa, lakini maji hayakuwahi kutusumbua kama kipindi hiki, yanatusumbua sana.
Kwa kweli, mwandishi wa habari, si tunateseka sana kuhusu mtaro. Mtaro huu wa asili ulikuwa hatuteseki, lakini kwa sasa tunateseka kwa sababu umeharibiwa miundombinu yake mahali ambapo ulikuwa unapita. Tunateseka maana huyu mwekezaji ambaye ni Maganga anataka kuboresha kwake ili si tuumie. Maana kuna mama moja hapa amewahi kuingiliwa na maji saa 8 ya usiku, tukafanya kubomoa kwa ajili ya shida hii ya ukuta wake, lakini yeye alirudishia na hatimaye na kujenga tena ukuta mwingine pembeni ili maji yapite. Kwa hiyo maji yamekuwa ni shida. Hapa majirani wote angalia kuta zilivyo nyeusi. Amegeuza miundombinu ya huu mtaro wa zamani, yeye ametengeneza mtaro wake mwingine ambao sasa hauwezi kupitisha maji yote haya. Arudishe mtaro wa zamani ili maji yaweze kupita kwenye mkondo wake wa zamani.
Mimi Lomayani Kangai, mkazi ya hapa. Nafikiri ni mmojawapo aliyotangulia kukaa hapa kabla ya wote. Hii mfereji ya asili, hana mwenyewe. Hii mfereji ametoka mbali kabisa na hakuna mtu aliyofunga mpaka akaja anapita maji, na akiusiwa mtu mahali asibutu apewi afunge hiyo mfereji. Maana hii mfereji toka Maganga aliponunua hapa, mfereji hiyo iko tu, mfereji hiyo iko tu. Kwa hiyo tulipokutana siku ile hapa, maana tumekutana kikao kisarura kidogo ya hapa, Tunamuita mheshimiwa wetu diwani, tukamwambia hii mfereji lazima Maganga afungue, na akitaka ajenge juu, akishachimba kwenda chini futi kama 6 ajenge, hata akijenga nyumba juu hakuna hasara. Sasa kwa ajili ya yeye kuwa na pesa, kuwa na madharau, basi akafanya kirosi maji yaende milima ambayo hawezi kupanda. Kwa hiyo hiyo maji ikiingia lazima akigonga hapa alipojenga anarudi. Sasa akirudi ndiye anatapakaa sehemu yote kwa watu. Na tumewahi kubomoa pale mbele kwa ajili ya hii tatizo hili hili. Sasa tulipobomoa wakati ile amekaa amekuja akajenga tena. Siku ile anavyojenga nimewahi kuja nikamwambia, jamani, hii inafaa, hii urefu aliyochimba anafaa. Kaniambia, wewe bwana mzee nenda, maana ni mnafiki. Ni mnafiki sana. Wewe ndio ile mnayechafua viongozi kwamba hafanyi kazi. Ambia mimi ni nani? Mimi ndio naharibu viongozi wakati wewe ndio unaharibu. Kwa hiyo mfereji yetu bana ni hiyo, tumaomba arudie hiyo hiyo mahali yake. Namwambia mkuu wa wilaya na diwani na viongozi wote atusaidie hiyo mfereji ifunguliwe, kero ya wananchi itaisha.
Jina naitwa Jacqueline Godfrey Moleli. Kero kubwa ambayo tunayo ni matishio makubwa ya Mheshimiwa Maganga kusema tukibomoa ukuta wake atatuua. Maji yanatutesa, tunakereka, tunaomba serikali ya Jamhuri ya Muungano itusaidie. Maana hii kero haijaanza leo. Hii ni karibia mwaka wa 4 kero hii tunayo. Hata mheshimiwa diwani akisema hapo awali, pia mwanzo pia walishamfuata sana. Tulikuwa tunatoboa ukuta kule nyuma kwenda vile, anakuja anapiga kelele zake zinaishia hapo kwa sababu yeye ana pesa. Kama hapo nyuma hapo ulipoongea naye alivyosema, si tumejenga nyumba za umaskini. Si kwamba nyumba zetu ni za umaskini. Nyumba zetu ni uwezo Mungu aliotupa. Kila mmoja Mungu amempangia kibali chake. Kwa hiyo sisi kero yetu kubwa tunaomba huo ukuta ubomolewe tusije tukafa na maji na watoto wetu. Viongozi kama mwenyekiti si kwamba yuko mbali. Mwenyekiti yupo kabisa, ni kwamba anamuogopa labda matishio ya Maganga na balozi kupelekwa kituoni bila sababu. Na hata walivyompeleka kituoni wala hawajaja kutuambia kilichoendelea ni nini. Maganga anamkamata kila mtu anampeleka kituoni na kututishia. Tunaomba ulinzi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa majina naitwa Elirehema Amos Nko, ni diwani wa kata Osunya JR. Ndugu mwandishi wa habari, nashukuru kwamba umenipigia simu nije mahali hapa ambapo wananchi wanalalamika juu ya barabara, juu ya mtaro ambao ndugu yetu Maganga aliuziba. Ni kweli ndugu yetu Maganga alibadilisha mtaro huu ambao umeuona hapo, ambao wananchi wanapata shida, maji yanaingia ndani mwao. Alibadilisha mkondo wa zamani wa maji, yaani maji yalikuwa yanatoka kule juu maeneo ya Banda Mbili, yanapita JR, yanashuka mpaka hapa Ngusero, yanapita hapa kwake kabla ya hajanunua eneo hilo. Ilikuwa ni mfereji wa asili, kwa sababu maeneo haya kama tunavyoona ni maeneo ambayo watu walikuwa wanalima mboga mboga. Sasa Maganga alivyoona kwamba anataka kutumia eneo lake vizuri, maji yasipite katikati ya shamba au ya kiwanja, akaamua kuyadivert, kuyabadilisha mkondo wake yapite pembeni ya ukuta wake kuelekea magharibi, ambapo maji yalikuwa yanaelekea kusini. Baada ya kufanya hivyo, kwa bahati mbaya sana hilo jambo viongozi hawakulijua mapema, kwa sababu hilo jambo amelifanya kabla hata mimi mwenyewe sijachaguliwa. Amefanya kipindi kile tulikuwa kwenye uchaguzi wa kura za maoni na kadhalika. Tulivyokuja hapa ile mwezi wa kwanza tukakuta kwamba kuna mahali maji yanaingia kwa wingi kwa wananchi. Tulipokuta maji yanaingia kwa mengi kwa wananchi, nikiwa na mwenyekiti wa mtaa huu, tukamwelekeza kwamba tafuta namna yote ale, hakikisha kwamba haya maji yanapita bila kuingia kwa wananchi. Otherwise fungua ile njia ya maji ya zamani ambayo ni njia ya asili. Ule mfereji wa asili, maji yapita katikati ya shamba lako au kiwanja chako, yaelekee huko kusini ambapo yanatiririka bila kukwama na bila kusimama.
Sababu kabla hajabadilisha mkondo wa maji ndugu yetu Maganga, wananchi wa eneo hili wote walikuwa hawapati shida. Wananchi nasema uongo? Niliongea naye mbele ya wananchi hawa, akiwepo mwenyekiti wa mtaa ambaye leo hayupo kwa sababu ametoka kidogo, hayuko katika eneo hili. Na nilivyoongea naye nikamuelekeza, nikamwambia hakikisha maji yanaenda kwa kasi ambayo inahitajika ili yasije yakaingia kwa wananchi. Maganga alinihakikishia kwamba atafanya hivyo. Amefanya kwa kiasi kule ndani kwake, lakini alichokifanya bado hakisaidii. Na ndio maana unaona kwamba leo maji yanaingia kwa wananchi wa eneo hili. Sisi tulimwambia kwamba atafute wataalamu, atafute mafundi wamuelekeze jinsi ya kujenga ndani kwenye kiwanja chake ili maji yasiwatese wananchi wetu ambao hawahusiki na hilo jambo alilolifanya. Tatizo la Maganga ni mkorofi. Maganga anadharau. Kwa sababu kama sio dharau, mimi kama diwani nimempigia simu zaidi ya mara 4 nikimwambia umemaliza kazi tuliokupa, akasema mheshimiwa namalizia. Nimekuja hapa majuzi nikapiga picha nikamrushia, nikamwambia hili jambo litaleta shida mvua zikinyesha kubwa. Naona hajalifanyia kazi. Sasa kwa sababu umekuja hapa, sisi bado tunalifanyia kazi kama ofisi ya kata. Japo watendaji wangu walishamfuata, mtendaji wa mtaa alishamfuata, wakamuelekeza, hakufuatilia. Mwenyekiti wa mtaa amemuelekeza, hakufuatilia. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba umekuja hapa sasa, tutapata nguvu kubwa zaidi ya pamoja kuhakikisha kwamba hili jambo linafanyika na haya maji yasiingie kwa wananchi, kwa sababu huko ndani kwenye eneo la Maganga hajajenga chochote, ni eneo liko plain, halina nyumba, halina kitu chochote, ila anataka tu kiwanja chake maji asipite kwenye mkondo wa asili katikati ya eneo lake. Sasa kama anataka hivyo, yeye akisha kwamba majirani zake wako salama, hawapati shida ya maji, maji hayaingii kwao, hilo ndio jambo la msingi. Mimi niseme tu kwamba wananchi hawa hawana shida na huyu bwana jirani yao, shida yao ni maji yasiingie kwenye manyumba yao. Nilimweleza mwezi wa kwanza na sasa hivi huu ni mwezi wa pili tunamaliza, hajafanya hiyo kazi. Hapana, aliwahi kumuingiza, aliwahi kumweka ndani balozi wetu hapa, nikiwa mwenyekiti wa CCM wa kata, nikaja nikamtoa huyo balozi na nikamwambia kwamba hii kitendo ulichokifanya sio kizuri. Lakini kadhalika wananchi wananieleza mara nyingi kwamba huwa ana matisho na nini, lakini ukweli ni kwamba ni dharau tu anazo. Lakini naamini kwamba kwa namna hii, naamini hata mheshimiwa DC atafuatia jambo hilo na kuhakikisha kwamba liko katika njia ambayo ni sahihi.
Kuna malalamiko ya wananchi kuwazibia mtaro kuelekea kwenye makazi yao.
Sasa si uende ukaangalie. Ona unaenda kuangalia.
Nimeona
Nasema si ungeenda kuangalia alafu ndio
ule mtaro nimeuona, yani ulikuwa unaenda chini lakini ukauziba kwa ndani maji yana.
sasa sikiliza, naenda chini, nenda kaangalia kwa naenda chini kwenda wapi? Unajua ukitaka kutoa story, toa story ambayo umefanya analysis vizuri, sawa? Nenda kaangalia vizuri, ilikuwa inaenda wapi huo mtaro na kule imekuwaje? Kwa nini umezibwa kule, au sio?
Sawa.
Yani hapo sasa ukiandika story yako vizuri inakaa vizuri, au sio mzee?
Ni sawa, hayo ni maadili yangu nayafahamu. Sasa upande wako ndio maana nikakupigia wewe kwa sababu wananchi nimeshazungumza nao, kwa hiyo nataka ufafanuzi kidogo kutoka.
Sasa na mimi sasa na wewe mimi sitaki uniulize kwenye simu, nataka uje kama ulivyokuja kuangalia uwe na mimi, sawa? Ili nikupe story na nini, nikupe historia hiyo mtaro kwanza kiufupi, sawa? Sawa ndugu yangu.
Sawa, lakini niko hapa, yani ninapozungumza niko eneo la tukio hapa jamani.
Mimi sipo hapo sasa, labda uje kesho ili na mimi si mwananchi pia au mimi nani?
Na wewe ni mwananchi, kwa hiyo tuondoke na jibu gani kwako?
Jibu kwangu na kesho uje tuwe pamoja.
Sawa, lakini umeziba mtaro, maji yale yanarudi kwenye makazi ya watu.
Sijaziba my friend.
Lakini mtaro huu ni wa asili mheshimiwa.
Nasema my friend, sikiliza, sijaziba nimekwambia.
Okay.
Wewe cha msingi njoo kesho alafu uandike story iliyokamilika vizuri. Na kwa sababu na mimi si ndo naishi hapo.
Okay.
Na mimi si mwananchi hapo. Au?
Ni mwananchi ndio, lakini sasa ndio kwa nataka kujifahamu kwamba labda wakati uliuziwa palikuwa ni mtaro wa asili.
Nimekwambia hivi, sikiliza basi sasa. Cha msingi njoo kesho ili upate story ya kutosha, sawa? Sawa kaka.
Kuja kesho huenda ninaweza nisipate nafasi, ndio maana nikakupigia angalau na wewe upate nafasi.
Mimi siwezi kutoa taarifa ambazo za simu, sawa? Kwa hiyo nataka uje ili uandike vizuri, utatusaidia pia hata upande mwingine kule.
Kwa sababu wanasema kiongozi yote atakaye nani unamtia ndani, tukasema labda ni polisi, labda ni mahakama pia.
Sasa unapenda umbea hapo.
Sawa, lakini nilikuwa nataka kufahamu wananchi unawatisha na nini kwa sababu una fedha.
Ah, hiyo sijui hiyo. Ah, hiyo umesema wewe.
Okay.
Hiyo umesema wewe hayo.
Kwa hiyo hautumii fedha zako kuwanyanyasa wananchi kwa sababu una uwezo.
Ah, mimi hela zangu sio za kunyanyasia wananchi mzee.
Sawa, lakini wao wanasema hivyo.
Mimi kwanza nimewajenga, hawajakwambia nimewajengea mtaro. Mbona hawajakwambia hiyo?
Ndio huo mtaro, ule mtaro wa asili umeukorogea, maanake ukapanda juu ulikuwa chini.
Ah, nasema hivi, mbona hiyo pia na hiyo unayeandika kwamba nimewasaidia kuwajengea mtaro.
Ah, lakini sasa hoja yangu ni kuziba maji na huo mfereji.
Ah, maji haijazibwa. Nafikiri ungeingia upande wa pili.
Okay.
Ya, ungepita upande wa pili uje uangalie, yeye amezibwa.
Mm. Sawa.
Umeelewa kaka? Kwa hiyo unatakiwa uelimishe wananchi, wao wanatoa uchafu, sawa?
Sawa.
Ili mtaro usio kwa sababu mtaro ukiziba labda maji yanakuwa hayaendi, au sio?
Ulimtia ndani balozi kwa sababu zipi?
Ah, hiyo sijui.
Ah. Vijana wa mtaani wengine walikuwa wanapiga piga kelele hivi unawatia ndani.
Sasa mambo ya mtaani, wewe ndio unaokota mambo ya mtaani hayo.
Hayo ya mtaani Bwana Maganga, hayo ya mtaani ndio ya wananchi ujue.
Ah, sasa ina maana Kusaga wewe. Ah, Kusaga, sikiliza nikwambie, mimi napenda wananchi, sawa? Nakupenda mpaka na wewe.
Mm.
Nakupenda na wewe pia kwa sababu sisi tuko kwa ajili ya wewe, uko kwa ajili ya kuelimisha wananchi, au sio?
Mm. Mm. Ushirikiano wako na wananchi hapo ukoje sasa?
Mimi ushirikiano wangu uko mzuri. Ndio maana umeona hata sio kwa wananchi tu, mpaka na wewe kwa wewe Kusaga.
Siasa.
Simuona nakupa ushirikiano au?
Unanipa ushirikiano lakini haunijibu kile ninachokuuliza bwana.
Yaani mpaka wewe nakupa ushirikiano.
Sawa.
Hapo ndo unatakiwa ujue kwamba mimi ninakuaje na wananchi.
Sawa.
Kama nakupa wewe ushirikiano, kwani wananchi nisiwape?
Sawa, tuje hoja ya msingi. Kwa nini umeziba mtaro?
Ah, nimekwambia hivi tena Kusaga.
Mm. Mm.
Yaani mimi nilikuwa nimekwambia mtaro hujazibwa, ingia kwa upande wa ndani uone kama umezibwa.
Mimi nimepiga picha kwa nje kwa kupitisha na nini ndani nimeona.
Ah, sasa usipige kwa nje. Ina maana wewe pia usiwe sehemu ya kugombanisha wananchi, sawa?
Sawa, kwa hiyo sasa
Ah, wewe inachotakiwa uje na wewe upande wa pili uangalie maji yanatembeaje.
Nimeona maji yanavyotembea.
Ah, sasa hujaingia upande wa pili sababu wewe uko nje.
Nimeona mheshimiwa, yani umejengea mtaro maji yalikuwa yanashuka chini.
Ah,
Yani mm.
nasema kaka, wewe mimi nimekwambia kaka, nipe na wewe ushirikiano, uje upande wa pili, sawa?
Mm. Sawa.
Uje upande wa pili uangalie, sawa?
Mm.
Sababu unasikia?
Eh.
Usipewe taarifa za usilishwe taarifa.
Hapa kwenye kuta wako kuna nyumba ya mama mmoja, maji yanaingia ndani. Mwanzo alikuwa hayaingii. Iweje sasa hivi yanaingia?
Sasa waelimishe hao watu kwa sababu wamejenga mabondeni.
Mm.
Washauri hapo kwa sababu wamejenga msingi uko chini, au sio?
Mm. Okay.
Sasa ndio maana wanapata madhara hayo. Wangekuwa wamejenga misingi ya nyumba juu, wasingekuwa wanapata hizo adha za maji.
Mm.
Sawa, waelimishe.
Umesema wamejenga nyumba za kimaskini bwana.
Ah, sio nyumba ya kimaskini. Hiyo ndio umesema. Nani amesema hiyo?
Kwa mujibu wa wananchi wamesema, umesema hivyo.
Ah, hiyo ndio wewe umesema wewe Kusaga.
Kiongozi yoyote akinani unamfinyia chochote ananyamaza.
Ah, wewe ndio umesema, wewe umefinywa wewe.
Hapana, mimi ndio maana nimekakupigia kwa wazi kwa sababu nikija kwako mwisho wa siku tusie kwa nani.
Ah, ndio maana nimekwambia hivi.
Kwa hiyo nilichokuwa nataka basi hii taarifa nitaitumia kwamba hayo huo mtaro na nini ndio nilichokuwa lengo langu tu kubwa hilo.
Ah, lengo ni kwamba lengo wao wanafanya usafi ili uchafu unapokuja maji yanakuja na matakataka, sawa?
Mm. Mm-hmm.
Sasa anapofika hapo yanakuwa yanafanyaje? Yana block, au sio?
Hoja yangu, kwa nini ukaziba mtaro?
Ah, bwana, mtaro umejengwa sio umezibwa. Wewe vipi?
Kwa nini ukajenga sasa huo mtaro?
Ah, sasa tunatunza mazingira.
Kwa kuyarudisha maji kwa wananchi.
Hapana, wewe ndio umesema hayo.
Mimi nazungumza ninachokiona mheshimiwa.
Ah, sasa mimi Kusaga nimekwambia pitia upande wa pili uje uone kama umezibwa, sawa?
Eh. Mm.
Ukirusha taarifa za uongo na maana wewe ni mwongo.
Ndio maana nikakupigia simu.
Njoo angalia upande wa pili, zunguka.
Ndio maana nikakupigia simu Mheshimiwa Maganga.
Ah, shida mimi sio mtaro, wewe zunguka upande wa pili ukaangalia kama umezibwa. Upande